Adui yeyote aliye hatari wa afya, aliye hatari wa uhai. Sizungumzii sana kuhusu si pesa, si unafiki, si kusalitiana. Adui wa uhai wako ni yule unayempenda kuliko vyote. Adui wa maisha yako kukatiliwa mbali uhai wako na dunia ikasoma tofauti habari zako, na huenda mwisho wako kawa hapo, ni yule unayempenda au unayemsikiliza, ni mwanadamu, nje ya fedha, nje ya magari, nje ya kazi. Adui wa uhai wa mtu ni mwanadamu ambaye huyo rafiki anampenda na kumwamini, alafu kuna wakati anamuona ana akili, ana hekima, ana maarifa mengi kuliko wengine, anamsikiliza kila ushauri wake anaubeba. Huyo ndio adui wa kwanza wa uhai wa mtu. Watu wengi maelfu wamepoteza uhai kwa sababu ya rafiki aliyempenda sana, na ndiyo maana aliye nyumbani mwako ni rahisi kukuwekea sumu, na Biblia ikasema mtu adui wa mtu ni mtu wa nyumbani mwake. Sura hii ya 11 inasema hivi, kitabu cha Samueli. Uria alikuwa ni mfanyakazi wa Daudi, naye Uria alijitoa kwa Daudi kupiga vita ili alete faida katika ufalme wa nani? Wa Daudi. Maana yake amekuwa rafiki mwema kwa Daudi kwa sababu anapambana kuhusu taifa linaloongozwa na Daudi. Lakini Uria anayemwelewa kama ni mfalme, hana hofu naye, ndo amekuwa adui wa uhai wake. Anatoa msaada Daudi wa kwamba Uria akapumzika. Kuna misaada mingine siyo ya kupokea, kuna maneno ya upendo mengine siyo ya kuyapokea. Linaanguka neno la upendo la kwamba Uria njoo kapumzike, sio upendo, bali ni kumshakizia kesi siyo yake, aseme mtoto ni wake hadi sio mtoto wake. Uria anakataa, analala pale nyumbani kwa mfalme. Anayemlinda ndio adui wa uhai, anaingia kwenye kifo kupitia rafiki aliyemwelewa sana, Daudi. Mfalme. Uria mpaka anakufa hajui aliyemuua ni nani. Ni mtu wa karibu ambaye haukwenda kumsalimia hata mke wako au mume wako, ukalala kwa Mariam kwamba nitaendaje nikamsalimia mume wangu wakati Mariam rafiki yangu najua nyumba yake haijakaa sawa na watoto wake wengine wapo katika mapigano, mimi nitakuwa na raha gani ya kunywa na kula na mume wangu? Kumbe Mariam anawinda kifo chako. Unailisha kazi yako, unailisha mambo yako kwa ajili ya rafiki yako, lakini huyo ndo aliyebeba mauti yako. Somee kitabu hicho hicho cha Samueli 13 anzia mstari wa kwanza.
Samueli 13 mstari wa kwanza na Bwana inasema, ikawa baada ya hayo Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake akiitwa Tamari. Akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi. Naye Yonadabu
Kitabu cha Mwanzo. Naye nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama. Hapa nasemaje? Alikuwa na rafiki naye mwelevu. Rafiki mwelevu ni hatari wa maisha yako. Rafiki mwenye maneno mengi ya maarifa ni hatari wa uhai, anakupoteza kwenye ramani. Maana sawa na nyoka aliyetumika wakati ule, na mahali popote anapopotea mtu anakuja rafiki aliyemzidi akili. Maanake anauelewa, ana ushauri, ana hekima, ana utu uzima kukuzidi. Anaweza kukuambia jambo, kukushawishi, kukushauri, ukatembea kwenye njia yake. Kumbe ndipo napopotelea. Nataka nielewe, nazungumzia uhai wa mtu. Adamu alipoambiwa umekufa, siku ile akaondoka kwenye bustani ya Eden, lakini kwenye mwili akatembea, si ndio? Huyu aliposhauriwa na rafiki yake, hapo kifo kiliingia mwilini mwake na alikufa, ila ulibakia mwili kuondoka. Kwa nini? Rafiki mwelevu akampa plan. Unaumia kwa ajili ya binti fulani, dada yako yule mtoto wa mamako mdogo, mbona plani ndogo tu, lala kitandani wewe umekosa. Na akalala akafanikiwa kweli. Akaja ndugu yake kumhudumia, lakini tayari mauti imepata mlango.
Kupitia rafiki mwelevu, plani yake ikafanikiwa. Anasema hivi, alipokula tunda akajiona yupo uchi, si ndio? Baada ya kufanya tukio akamchukia. Inaanza habari, alikuwa na konda kwa sababu anampenda, si ndio? Baada ya mauti kuingia, inageuka ile upendo na kuwa chuki. Asema akamchukia machukio makuu kuliko ule upendo ambao alikuwa anakonda. Sasa kuelewa hapo. Mauti ilipopita ni kwa rafiki mwelevu aliye na maarifa kumzidi Amnoni. Amnoni alikuwa na upendo ndani, lakini mauti ilikosa mlango, itapita wapi? Na nikasema rafiki unayemwamini na kumwelewa ndio hatari wa uhai. Aha. Amnoni amefanya hili tukio mwaka huu, kaka yake binti hakusema neno. Biblia inasema hivi, hakusema kwa shari wala kwa heri, akatulia. Miaka miwili ikapita, ndipo anapokuja kumuua Amnoni. Mauti imeingia miaka miwili na pita, ndo anakuja kuuawa mtu. Leo hii utamwona rafiki ni bora, utajiona mshindi, lakini kuna mtego baadaye hautauvuka. Kuwa makini na marafiki, kwa sababu rafiki ndo chanzo cha kukata uhai wa mtu. Rafiki mwelevu, rafiki anayekushauri mambo. Aha. Rafiki kawaida yake kama amekuzidi akili ni kukupeleka kwenye njia yake. Amini kataa, lakini ndio hivyo. Hamwezi mkawa marafiki kila mmoja kapita njia yake, urafiki utakufa. Lazima mmoja bebwa akili atembee kwenye akili ya mwingine, ndio urafiki utafanya nini? Huyu alipomsaidia kufanya tukio, akampa akili na ikakaa sawa ile plani, alikuwa rafiki sana, si amemfanikisha jambo, lakini wakati wa kufa walizikwa pamoja. Eti marafiki wa kufa na kuzikana. Hakuna atakaye kufa na kuzikana. Tutakuzika wewe, mwenzako atabaki. Wakati wa kuzikwa yeye, wewe haupo. Kama ingekuwezekana kwa anatangulia mimi nakufa, unanizika, ukija kufa wewe nafufuka na kuzika labda. Hakuna hiyo. Hakuna kufa na kuzikana. Umekufa tutakuzika tuliobaki. Na atakapokuja kufa yule rafiki yako hautamzika, watamzika wengine. Kwa rafiki ni kuwa makini. Habari za rafiki kwenye masikio yako zitengeneze njia, zitapita wapi, ziingie wapi, zitokee wapi, kwa maana rafiki ni hatari. Na watu shetani, nikajifunza jambo kwamba wakati ule alimtumia Adamu, sai alimtumia Hawa kumteketeza Adamu, ndivyo alivyokuja kumtumia huyu rafiki kumteketeza Amnoni, ndivyo anavyowatumia wengine kuwaingiza kwenye mambo yasiyofaa. Wanaume anawatumia, wanawake anawatumia. Nini? Kuzidiwa akili na rafiki, kuzidiwa uelevu na rafiki, akakutoa kwenye njia ulioamua kupita. Uwezo kanielewa. Kuna misingi ambayo ipo nayo mwanadamu ambao ni misingi ni imara na thabiti kwake. Nini kinachoponza? Ni marafiki wanaokuonyesha picha njema. Rafiki atakuonyesha picha njema leo ya kwamba hii picha ina mwelekeo, lakini hiyo picha kesho ni mauti kwako tena. Utaona ni bora na ni sahihi, mbona ninadunda, ninaishi sawa. Miaka inakuja, siku zinakuja, zinasogea, ya Amnoni atakukuta. Amnoni akajua amepiga tukio, kaka mtu hajaongea la shari wala la heri, ametulia kimya, wala vurugu. Mfalme Daudi amesikia akaumia tu, swala limeisha. Miaka miwili mtu ana kinyongo moyoni, mtego wa shetani wa kuwinda bado. Miaka miwili baadaye anakuja kuuawa kwa kosa lililopita. Hakuna anayejua huyu ana hasira na huyu, kwa sababu hakuwahi chukizana naye wala hakuwahi apizana naye, ila mmoja akagundua kwamba maana haya asema nani Abishai ameyatenda haya kwa sababu tangu alipomtenda Amnoni ndugu yake moyo wake ulisema haya, lakini alikuwa na winda Amnoni, mauti pate wapi mlango wa kuingia? Na watu wengi mauti imepata mlango wa kuingia, lakini hawajui kama yuko katika mtego wa adui.
Anapoiona baraka yako kesho, anaweka kigingi leo. Hautokijua kuwa ni kigingi. Utamsikiliza rafiki na kumfuata, utamsikiliza mwanadamu na kumfuata, ukiamini huyu mbona na maarifa na hekima na Mungu. Hujajua. Maana nikasema Daudi alimpoteza Uria. Uria alimwamini sana nani? Imeanza kwa Adam, alipotezwa kwa Hawa kwa sababu alimwamini nani? Amnoni anapoteza uhai kwa sababu alimwamini rafiki. Afu rafiki anaongea kwa upole. Unajua kuna neno la upendo alafu kuna upendo. Kipi cha thamani? Si neno la upendo. Neno la upendo inafariji, amlitaki. Watu wengi wanadanganywa na neno la upendo, wanauacha upendo. Yule binti aliongea upendo, lakini yule rafiki alimpa neno la upendo. Akasema hivi,